Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Jeremiah Kioni na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nichukue nafasi hii la kwanza nimshukuru Father kwa kutupa nafasi ya kusimama mbele zenu, na pia nitambue uongozi wake moderator Anthony Waithaka hapa, na nimejua hata Father ametoka huko Gatundu, Wanakongo, pahali kuna watu ambao tumependa sana. Na pia niseme ya kwamba kwa sababu hatuna muda, tutampa kiongozi wetu tuongee, lakini yangu ni kutambua wale ambao tuko na wao, lakini pia niseme ya kwamba kunaye ambaye ametusaidia pakubwa kufika hapa Simoni, Jerry Bogwa, ni kama ametoka nje kidogo. Huyo mama amefanya kazi kubwa kutuunganisha na hili kanisa. Moria Mwathani akumio. Tumekuja kumsindikisha kiongozi wetu ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Hebu tuseme tena, Fred Okengo Matiang'i. Okengo Matiang'i. Niko na hiyo inaingia. Na tumekuja kwa sababu ya kushiriki pamoja nanyi, lakini ni kwa sababu pia mambo yanaendelea. Lakini kabla niseme yale yanaendelea, wacha nitambue wale ambao wamekuja tumepatana na wao ili tuweze kwenda kwa haraka. Na nianze na viongozi wa County Assembly hapa. Tuko na Mheshimiwa Mulotu hapa, he is a minority whip Kiambu County. Mulotu is a minority whip. Tuko na Mheshimiwa King'ara, naye huyu ndio majority leader wa kule Kiambu County, na wote ni waheshimiwa ambao wamechaguliwa hapa, huyu hapo na ule mwingine hapo Ng'enda, ni kweli Ng'enda na ule Kihara wote. Na pia tuko na Mheshimiwa Nyokabi hapa, pia ni mwenyeji wa hii dunia, amekuwa kiongozi wetu kwa muda. Tuko na Mheshimiwa Kiuna kutoka kule Molo, amekuwako katika bunge. Tuko na Mheshimiwa Kairo ametoka Nakuru, alikuwa wakati mmoja spika wa bunge ya Nakuru. Tuko na kijana chipukizi hapa anaitwa Zack Kinuthia. Zack Kinuthia pia alikuwa naibu waziri serikali ya Uhuru. Tuko na Jerry pale, mama pia huyu ni kiongozi ambaye tumepatana na wao, na tuko na mheshimiwa ambaye mwingine tumefanya kazi naye sana, Mheshimiwa Elias Bao kutoka Maragua. Ukiangalia ofisi ya CDF hapa iko na kibao, he is the one who officially opened the CDF office hapa eneo hili. Tuko na wengine na sitaki na mwingine sawa. Tuko na kazi hapa, kazi tafadhali simama, huyo pia ni kiongozi. Tuko na Goima pale, simama Goima. Nataka kwenda kwa haraka kwa sababu ya masaa. Na tuko na viongozi wengine. Huyu kijana Sakuda, huyu mmesikia jina Sakuda, huyu ni kijana chipukizi majenzi millennial Sakuda kutoka Kajiado, na nitaomba chini pale ya Kajiado. Tuko na mheshimiwa kijana mwingine hapa anaitwa Boro. Boro secretary wa Jubilee Nakuru, Muhimu vice chairman Jubilee Nairobi, Gen Z Daniel Muya, chairman wa Jubilee Banana. Tuko na chairman wa Jubilee Nairobi Bwana Ndaegwa. Ukiona nimesahau niambie. Tuko na Kiruga wa Muya, tuko na Bwana Nyangi pale kutoka all the way from Kuria, ni huyo Bwana Nyangi. Tuko na viongozi wengine, namuona Gerald pale, namuona Wajali is this agency is a member of Jubilee Party, anawakilisha wale ambao they are differently enabled katika chama ya Jubilee, NEC member. Na ukiona kama ninasahau niambie, kwa sababu nataka kumalizia ili tuweze kuongeleshwa na bado unaniambia, siwezi sahau Nyoka, I know. Nyinyi mnaona kama hata hawezi sahau Nyoka, lakini Mheshimiwa Nyoka, Senator Nyoka.
Senator Onyonka, and we admire your consistency in Bunge. If I have left your name, just raise your hand up. I see Professor Bagaka, I see that gentleman, the other lady there. Wote wamekuja kuambatana na Mheshimiwa Fred. Basi ninataka kusema mawili tu ya Bwana Fred. Sisi ni wana Jubilee na tumekuwa katika chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa aliyekuwa Rais His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Na juzi tumefanya mambo katika chama, mambo ya uteuzi, uchaguzi na tukaendelea. And under the leadership, under the chairmanship of Uhuru Muigai Kenyatta, Fred Matiang'i was first appointed as a deputy party leader. Yeye ndiye mdogo wa Uhuru Kenyatta katika chama chetu. Na la pili pia chini ya chairmanship ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye mimi nampenda kuliko nyinyi, tulimteua ama tulikubali application ya Fred Matiang'i kuwa our presidential candidate under Jubilee Party. Na siku tatu zilizopita tulikuwa kule Murang'a katika kongamano la viongozi wa Murang'a, kongamano ambalo pia lilikuwa linaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na akatuambia sasa twende kwa watu tuwajulishe watu yale tumepitisha katika Jubilee na tuwajulishe watu ombi letu katika Jubilee ya kwamba nyinyi mnapoomba na tunashukuru Father kwa sababu tumesikia maombi yako na tumeyakubali, na I know the prayers will come true that Fred Okengo Matiang'i will get favor from the people and will eventually become the president of this Republic of Kenya. I know November is a special month for the Catholic and you pray for the departed souls. Hapa nimeshika majina 470, 295 of them wako kule City Mortuary, wamelala kule. Kaunti ya Nairobi imesema ya kwamba inataka kuwazika kwa sababu hawajulikani jina na hawajulikani watokako. They want to bury them as unknown bodies. 295 of them. Another 195 wako kule Moi Referral Hospital, Eldoret. Total 470 bodies za Wakenya ambao hawajulikani jina na wanasemekana hawajulikani watokako. Serikali iwaweke kwa mtaro, iwafunike na tingatinga. Na hawa ni vijana wetu ambao walifariki wakati kulikuwa na maandamano kule Nairobi by the Gen Z, that is the 20, the days are here and we can tell ya kwamba walifariki wakati kulikuwa na maandamano na mpaka wakati maandamano ilikwisha. Kwa hivyo mimi sina shaka ama sina tashwishi nikisema kwamba hawa ni Wakenya ambao sasa wamezikwa hawajulikani. Weka kwa akili mambo kama haya yanafanyika Kenya leo. Fred was a minister of many things. I remember kila nikiona basi ya yellow, it reminds me of the changes he brought in this country, kwa mambo ya mashule na kwa haraka. Bali tumefika Kenya hii, tunataka kiongozi ambaye anaweza kalia kule kwa ofisi na alete mabadiliko kwa haraka, kwa sababu mwenendo tulioko nao sasa haufai. Tutirathiĩ wega, niguo kana tiguo? Tutirathiĩ wega na niguo tutigathiĩ tũrĩte njĩra, tukuona mũndũ ũgũtũnyitithania na ihenya na ambĩrĩrie kũrutĩra wĩra bũrũri na mũndũ wanaruta ũĩ na ũngĩhota gũtũtongoria na kũrĩa tũrathiĩ. Na nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ tikwaria igũrũ aya angĩ, ndĩna rũtha rwa batha na moderator ngwenda kahinda gaka kuoya nyite mũgeni ũrĩa tũkire nake nĩguo ahote kũmarĩria mũira tũthiĩte kũrĩa kũngĩ. Nasema ya kwamba nataka kuchukua nafasi hii ni mwalike Fred Okengo Matiang'i akuje atuongeleshe, awasalimie ili.
Tuweze kwenda pale kwingine. Mpigeni makofi.